Kutembea kukawafanya wakafika pale. Sasa wale Wasuba ndio watoto wa kwanza kwenye hiyo ukoo na hiyo jamii. Wa pili ni Waganda. Wasuba walienda pale South Nyanza, wakabaki wameingiza pale, wametangamana na wale, wakaanza kujifunza lugha ya kule, na ndio maana wanajaribu kumezomeza, lakini wao ni Wabantu. Ya? Wao ni Wabantu, sio Nilotic, ambao unapata kwamba wanataka sana kujihusisha na kuwa Nilotic kule. Ya. Wao ni Wabantu. Na baadaye wale ambao ni Waganda na wale Muyere wakabaki wamebaki, Waganda wakabaki Uganda, na hao wengine wakabaki wanazidi kufuata River Nile. Ya, ukifika pale Jinja utaona River Nile. Walifuata River Nile wao wakapotelea kule maeneo walienda to the northern. Hawa Wakisii na Wamaragoli walifuatana hivyo hivyo wakizungumza wakitembea, watoto wa mtu mmoja. Namba 4 ni Wakisii. Wakuja wakafika maeneo ya magharibi mwa taifa la Kenya pale Vihiga. Kashamba kalikuwa ni kadogo namna hiyo, wakaangalia sasa, wakabaki wasema, ndugu yangu, wacha mimi niendelee kutembea. Wakawacha pale Vihiga, ya, kwa sababu ardhi ilikuwa ni ndogo, wakawacha pale Vihiga na wakazidi kupiga kuelekea maeneo yale ya Nyanza pale. Sasa walipofika pale, na wengine walibaki wamefuatana na wao. Sasa last born wao ni Maragoli. Wakafika pale kuteremka, wakafika pale maeneo ya Siaya, wao wakabaki. Kuna Maragoli walibaki pale Siaya, na kuna wale ambao walizidi Wakisii ndugu yangu, acha mimi niendelee na safari. Akamwambia ukifika kule utapanda juu ya mlima, alafu nionyeshe kwa kuwasha moto ishara ya kwamba umefika, umevuka, yani umevuka hii Nyanza salama. Watu ambao wanaelewa pale kuvuka pale hivi katika hatua hiyo, na ndio wakatafuta vale vilima vilima pale alipowasha moto kumuonyesha kwamba amefika vizuri. Ndio hivi inajitokeza pote pale ulipo. Wakati mwingine najua ni vizuri kuweza kufahamu machimbuko ya mambo fulani fulani labda yanakusaidia katika maisha kuweza kujua. Sasa wale ambao walienda walifuata mto Nile kule, wale walipotelea kule kwa intermarried kule, ni kama walimezwa. Na si kitu cha ajabu. Wamaragoli wengi wamemezwa. Utapata Wamaragoli wakienda mahali hataki kuonesha kwamba ni Maragoli, anajaribu kufunika funika. Na Wamaragoli wengi, japo ni wengi, lakini wamemezwa. Wanapofika maeneo fulani wanamezwa, hawana ule ujasiri wa kuweza kujitambulisha katika ndimi yao kwamba ndio hivyo. Sasa Maragoli ndiyo baba, sema ni baba ya Maragoli. Na huyu alikuwa na watoto watano, ambapo watoto hao walikuwa ni Kavugoi, Msari, Mkizungu, Mkirima na Mmavi, ambapo sadly Kavugoi alibaki amefariki akiwaacha pale hivi wale Walogoli na wale vijana wake wanne, kwa sababu Kavugoi alikuwa ni ndio sasa wakati ambapo aliondoka alifariki, akabakia na watoto wake wavulana wanne, na hawa ndio wanaunda ule muhimili na ndio hali ambao na wakawa wakawatuma kwenye maeneo tofauti, ndio wanaunda ule muhimili, na ndio hali ambayo inajitokeza namna hiyo. Na swala ile ambayo namna hiyo tunapata kwamba ule Msari akawa na watoto ambao walikuwa ni 11 ambao ni Abasweta, Abambaya, Abakoyani, Abamageza, Abagondoli, Mweremi, Abagihayo, Abamugoye, Abagusi, Abazuzu na Abasisegese. So unapata hiyo inajitokeza. Mkirima akawa na watoto 6, Abagamuguyu, Abamasingira, Abamasero, Abasachi, Abamigango na Abakubera. Sasa unapata alikuwa na watoto 6. Mkizungu naye alikuwa na watoto 19 jamani. Huyu alicheza kama yeye. Alicheza kama yeye. Alisoma maandiko vizuri na akacheza kama yeye. Alikuwa na watoto 11, 19. Abamuholio, Abamumbuni, Abamaganga, Abasese, Abamoi, Abagisindi, Abasagara, Ababuguri, Abasuba, Abagina, Abagisunda, Abamuritu, Abakebembe, Abariero, Abadamai, Abamurere. Unapata pale ona kama kana kale ka mtoto mmoja pale hivyo Abasuba. Ndio maana kueleza kwamba jamii nzima hiyo ilikuwa mtoto wao wa kwanza ni ule Msuba ule ambaye tunazungumzia amekwama kule South Nyanza. Wao ni Waluya. Sasa huu wa nne kwamba Mavi pia alikuwa na watoto wapatao mtoto ambaye ule ambaye alikuwa ni ule kitinda mimba ambaye alikuwa na watoto wengi sana. Wengi sana. Unapata watoto walikuwa nao wengi sana. Pata kwamba Abarogobo, Abanondi, Abagonda, Abamutembe, Abamuku, Abagezere, Abasanga, Abasaria, Abamugeze, Abafunami, Abayonga, Abakibuta, Abaganga, Abaguga, Abamuruga, Abatembuli, Abadindi, Abasaniaga, Abatabuli, Abagambi, Abadenga, Abamuli, Abamahero na Amurwani. Ni watoto wengi sana alikuwa nao. So unapata ndio ukoo mzima unabaki unajitandika tandika katika masuala yale, na ndio namna hiyo. Sasa huyu Muyera ambaye nakuelezea ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa watatu kwa familia yao. Walikuwa wanaishi maeneo yale ya Egypt katika hatua hiyo, na kaida kule kutembea tembea. Na huyu Muyera unaona kwamba ni hali ambayo inajitokeza ya ni familia nzima ambapo unapata kwamba walikuwa katika hatua hiyo. Kwa unapata kwamba ni vitu ambavyo vinajitokeza. Sometimes unajua unaweza kuwa unajiuliza ukakosa kujua, kwa sababu siku hizi watu hawana historia. Wazee wa siku hizi hawana historia kuweza kueleza watoto wao chimbuko ya haya na yale na yale na yale na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Alafu inakuwa ni masuala ambayo namna hiyo, na najua ni vizuri unajua unakotokea, unakoelekea na unakokuwa, alafu inakusaidia sana. Unaweza kujiuliza mbona wengine namna hiyo tuna at least kidogo kidogo ambayo tumeshika kwenye vichwa vyetu, ni kwa sababu nyakati fulani kuwa nakaa na mababu zetu wakati ambapo wafunga shule, tunaelimishwa mawili matatu na tunafahamishwa. Kwa ni jioni na mnakoka moto mnaota, alafu baadaye wanaanza kutoa kastori kidogo kufunza funza, na yule ambaye yuko makini anabaki anashika mawili matatu ambayo yatamsukuma mbele ya safari, na inakuwa inapendeza sana. Ni vitu ambavyo unaweza kuvifuatilia polepole katika kujua na kuweza kuelewa. Nimeona hapa mtu kwenye email alikuwa anauliza kwamba na Wanyore kwamba hao ni Avifa, wanasema kwamba hao ni wanasema mtoto msichana wa Maragoli alibaki ameolewa, na kule kuolewa basi akapata kupata ule mtoto ambaye ni Anyore, na ndio hali ambayo inajitokeza jamani. Ni asubuhi njema pote pale ulipo na unaloamka kwa sababu ya shughuli zako za kila siku, fahamu kwamba usisahau unakotoka, kwa sababu unakotoka kuna kusaidia sana kuelewa unakokwenda. Hii ni idhaa ya Kiswahili. Natumai nimekujibu vizuri sana msikilizaji. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.